Tukiachana na taarifa hiyo, jopo la wafanyakazi wa Wizara ya Habari na Utangazaji nchini China imezuru nchini katika ziara yenye lengo la kubadilishana uzoefu. Mwanahabari wetu na undani wa taarifa hiyo.
Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ni moja ya ziara ya jopo hilo ambayo imeleta nuru kwa Watanzania. Profesa Elisante Ole Gabriel ni katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Anaeleza jinsi mahusiano ya China na Tanzania yalivyoleta maendeleo kwa nchi.
Tunashukuru sana ubalozi wa China nchini Tanzania, wamekuwa wakishirikiana nasi katika mambo mbalimbali, na tumeona shule ambazo zimekuwa zikifanyika kwa ufanisi mkubwa kutokana na ushirikiano ambao tumekuwa nao. Lakini niseme tu mambo matatu ya msingi ambayo ningependa uyafahamu ni kwamba kwa uhakika umeona jinsi ambavyo shirika letu la utangazaji Tanzania TBC limekuwa likitoa pia fursa kwa television ya China CCTV kutangaza baadhi ya program za China live hapa, na ni mategemeo yetu kwamba huko tunakokwenda basi nayo TBC itakuwa inatangaza pia nchini China. Nadhani kwa kufanya hivi, kwa vyovyote vile ushirikiano wetu utazidi kusonga mbele. Lakini jambo lingine la pili ni kwamba tunatoa pia shukrani zetu za dhati kwa jinsi ambavyo mmekuwa mkisaidia kwa masuala mbalimbali kama ya teknolojia vile vile na vifaa katika kufanikisha pia ufanisi katika masuala ya utangazaji, lakini pia katika masuala ya utamaduni.
Pia ameitaka serikali ya China kupitia wizara yake ya habari kuweza kuchukua hatua ya kuweza kubadilishana uzoefu na Tanzania hasa kwa njia ya vitendo, kwani wao wameshaweza kufanikiwa katika hilo.
Tukiwa na mpango wa kubadilishana uzoefu itakuwa ni jambo la maana sana, ile exchange program, kwamba tuwe na wataalamu wetu ambao wanaweza wakawa wanatoka wanakuja nchini China kwa ajili pia ya kupata uzoefu ule. Imani yetu ni kwamba hatuwezi kujifunza kila kitu darasani, lakini kwa wao kuja China na kuwa kwenye yale mazingira, kwa mfano kama ni miezi kadhaa au hata mwaka mzima, watapata fursa ya kujifunza yale mambo kwa mapana zaidi kwa ajili ya kuboresha utendaji. Na hii inaweza ikawa hususan kwa wafanyakazi wa TSN, shirika letu la uchapishaji, lakini pia TBC, lakini bodi ya filamu, lakini pia hata hawa maafisa wetu mawasiliano wakapata pia fursa hiyo, bila kuisahau bodi ya filamu, kwa sababu mmeniambia kwamba mna bodi ya filamu nzuri na tasnia ya filamu kule imeendelea vizuri sana. Lakini eneo la pili ni eneo la vifaa. Hili pia tutashukuru sana mkiendelea kufikiria jinsi gani ambavyo taasisi hizi ambazo ziko chini ya wizara pia zikaweza kupata vifaa mbalimbali ambavyo vitainua hadhi, na lengo letu ni kuhudumia wananchi kwa kiwango cha juu sana.
Nchi ya China na ya Tanzania imekuwa na mahusiano ya kushirikiana katika mambo mbalimbali yakiwemo masuala ya kiuchumi na kibiashara tangu miaka 1944. Ni mimi Elizabeth Bilegea, Mlimani TV, elimu kwanza.